Unaona dili juu ya dili baba.
Eh, bwana ndugu yangu.
Unapendeza yani.
Ya, alafu mimi madili yangu mara nyingi napenda kufanya kazi na watu wa uhakika, watu ambao product zao hata nikizitangaza watu wakizinunua ama wakijisevia basi zinakuwa product ambazo za kusifiwa. Kama Mr. Chambu tunavyoona ana product nzuri, koti hili umeona alivyotulia, jeans na shati ndani, yuko sawa.
Sasa hapa alikula dili ni Dulvani, Mama Chogo au Baba Chogo?
Kutokana na character hapa wamekula dili familia nzima, Mama Chogo, Baba Chogo na Chogo mwenyewe. Kwa hiyo tumtegemee tu soon Mama Chogo naye kuchukua mashati kwa ajili ya mume wake Baba Chogo na nguo za design kwa ajili ya mtoto wake Chogo. Yeah.
Okay. Kwa nini hizi dili zinakuja kwa Dulvani unadhani labda?
Mi nadhani ni kufanya kazi kwa bidii, ni kuonesha uaminifu pia kwenye biashara za watu, lakini vile vile kuthamini watu. Yani kikubwa ni pia yani na bahati. Yeah.
Ama umeaga vizuri?
Hapana. Kuaga lazima, ukiondoka nyumbani lazima uage wazazi bwana ili wafurahi. Yeah.
Mmesugua kidogo, yani unasugua au unapiga dua dua fulani.
Kusugua? Mimi mtoto wa Kiislamu dua lazima bwana shekhe. Dua lazima, dua lazima sana.
Okay. So dili kama hizi kwako zinajenga picha gani binafsi katika brand yako kwa ujumla?
Zinajenga ni kwamba watu wananiona na wanathamini mchango wangu kwenye jamii hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hii ni dili yako ngapi labda ndani ya mwaka huu?
Siwezi kuicount lakini ni dili kubwa, lakini ni dili pia ya yani ni dili kubwa ila siwezi, of course tumechukua dili nyingi, lakini ni moja ya dili ambazo productive, yani dili ambayo yenye faida, sababu mimi bwana mtu wa kutoka sana. Kwa hiyo kwenye kutoka mwanzo nilikuwa navaa na Mr. Chambu, lakini sasa hivi sasa amenisogeza kuwa kama balozi. Kwa hiyo yani ndo nitavaa mpaka mwili wenyewe uombe poa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na Mr. Chambu, hebu tuongee kidogo na wewe mawili matatu kuhusiana na hizi dili. Kwa nini sana Dulvani sana?
Naam. Dulvani bwana tangu alipokuwa anaanza mambo yake ya kuigiza, tulikuwa naye pamoja. Tukawa tunashauriana kwenye biashara na nini, na amekuwa akiniungisha tangu mwanzo mpaka sasa hivi anaendelea kuniungisha. Yaani kila ninapoleta product mpya nzuri aache kuniungisha. Ndio kama hilo koti amejichukulia vile tumefungua hii duka tumeizindua leo rasmi na tunauza jumla na rejareja. Tumeifungua hii duka maalum kwa ajili ya wale wateja waliokuwa wanatoka Kariakoo kuja Sinza jumla na rejareja. Ujue kumtoa mteja wa jumla Kariakoo kumleta Sinza sio kazi ndogo. Kwa hiyo ina maana ujue kweli tuko serious na kazi na tunauza bei ndogo kuliko watu wote wa Kariakoo.
Kabisa.
Ndio maana walikuwa wanatoka Kariakoo wanakuja Sinza. Sasa tukaona wanapata usumbufu. Kwa mfano watu wanao wa nje ya Tanzania, wa Kongo, wa Zambia wanapata tabu sana. Tukaona ngoja tusogeze huduma hapa Kariakoo. Kwa hiyo tunapatikana hapa Kariakoo DDC frame namba 5.
Okay, frame number 5 Kariakoo, DDC. Dulvani, mara ya kwanza kabisa kabla hujaingia kwenye hizi issue za movie na nini, maisha yako yalikuwaje?
Yeah. Maisha yangu yalikuwa ni ya shule kwa sababu ya mimi ni mtu ambaye na elimu bana, nimesoma. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa tu ni ya shule.
Ya elimu gani?
Niko chuo DSJ pale nasomea uandishi wa habari.
Chuo. Mpaka sasa hivi
Shehe. Tutakutana wote kwenye interview.
Mpaka sasa hivi umeshamaliza?
Mpaka sasa bado sijamaliza, of course mambo ya magonjwa ya corona ndo kidogo yakawa yameingilia kati, ilibidi nirudi chuo mwezi wa 9, lakini kama tunavyojua mwezi wa no, nilibidi nirudi mwezi wa 3, lakini mambo yakawa yameingiliana, lakini tutarudi chuo.
Kwa nini umeamua kurudi chuo na tayari tunaona kama kuna life umeshakunyokea hivi, una deals na nini?
Kikubwa unajua mimi sipendagi kutegemea kitu kimoja. Naamini ninachokifanya kwa 100%, lakini vile vile ukiongeza ujuzi mwingine unakuwa uko free kabisa na maisha yako. Kwamba unajua bwana mimi nikitoka labda nikitoka kwenye kama hapa nimetoka kwa Mr. Chambu kufanya kazi, nikirudi pale ofisini tena labda nipo sehemu fulani na nafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa na kazi nyingi kidogo hata mafanikio ni rahisi kuyasogelea.
Okay.
Yeah.
Nataka tuzungumzie issue ya Mama Chogo. Watu wanakuchukuliaje ukiigiza kama mwanamke?
Watu mara nyingi huwa sifocus na watu, ila mwanzo ilikuwa inaleta shida. Walikuwa wanasema huyu mtoto vipi?
Haribika huyu.
Kaharibika, mtoto mbona kama so riski. Mtoto wa kiume tena unaanza kuvaa madera, mtoto wa kiume hivi na vile, vipi tena wewe we pilau, unajua vitu kama hivyo. Lakini vitu ambavyo Mpaka watu wanaongea ujue character umeweza kuivaa. Kama huwezi kuivaa character, huwezi kumuona mtu anaongea anazungumzia kitu kama hicho. Kwa ukiona mtu mpaka anakiongelea kitu chako, ujue kitu chako kimemfikia na umeweza kukivaa. Yeah.
Wazazi walipokeaje hiyo character?
Wazazi waliipokea vizuri, yani siwe, kwa sababu hata mwanzo wakati naanza nilikuwa naficha kwamba hey, mama akiona huko Instagram tena navaa nguo zake afu naanza sijui kujifanya hivi inakuwaje.
Ulikuwa unavaa nguo zake kweli?
Mwanzo nilikuwa navaa nguo zake, sasa hela anapata wapi ya kununua nguo?
Wewe uko unaiba kwa hiyo.
Mwanzo nilikuwa nachukua sana nguo zake kwenye kabati akiweka, yupo sitting room anaangalia TV, basi nachukua napitia mlango wa nyuma, naenda na shoot, afu nilikuwa nimemblock Instagram. Na posti, nikisha posti yeye anafanya kutumiwa na ndugu zake wengine ambao labda nilisahau kuwa block, lakini niliblock familia nzima. Ilikuwa hatari ndugu yangu.
Okay, by the way zote hizi ndio imezaa madili ambayo sasa hivi yanapatikana. Unawaambiaje sasa vijana, lakini pia uzungumzie hii deal na vijana waweze kutembelea hili duka?
Kikubwa ni kwamba vijana tupambane, tufanye kazi kwa bidii na tuamini kwenye ndoto zetu. Yaani usione kwamba nikikifanya hichi kitu itakuwaje, nikikifanya hichi kitu sijui nitaonekana vipi. Ni mradi unajifahamu wewe ni nani, unataka nini, fanya tu chochote. Kama unavyoona hapa bwana, leo nimechukua dili yangu kwa Mr. Chambu, duka pekee ambalo lipo Kariakoo linauza vitu quality na vitu ambavyo affordable, yani kwa kila Mtanzania anaweza akavinunua. Unaona, Mr. Chambu ameona bwana, wateja wangu wa Kariakoo wanakuja na wasumbua sana kuwapeleka mpaka Sinza kwenye maduka yake ya Sinza kwa Remi, Sinza Lego na Sinza Shekilango pale. Akasema kwa nini siwasogezee huduma karibu hapa Kariakoo? Kama hivyo tumefungua duka jipya la Mr. Chambu na wakaribie, kwa sababu pia mimi siku za weekend nitakuwa nawauzia mwenyewe hapa.